اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Thumma as-salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam الصادق الأمين. يا معشر الإخوة، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, popote pale mlipo wapenzi watukufu mnaofuatilia Maalim Shaban, ili kipindi kilichopita hapa kilitukatiza asala, tukasema insha Allahu Taala kwa rahma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mapenzi yake na utukufu wake tutakuja kuelezea na kumalizia kisa cha yule bibie ambaye nilimpa asome ya Mumitu mara 15,000, alafu then nikaja nikambadilishia, nikamwambia asome ya Mumitu mara 9,000 kisha asome ya Muntakimu mara 6,000. Watukufu wa Islam, hii ndio ilikuwa sehemu ya mwanzo ambayo tulipoishilia. Naam, na sehemu ya pili ndio tumekuja kumalizia, tunakuja tutamalizia lengo na wewe ustafidi. Na watukufu wa Islamu, katika masala haya hatuzungumzi kwa lengo na maksadi ili wewe uburudike, hatuburudishani hapa, naam, wala hatupiani furaha za yani kufurahisha kwa kimsikiliza Maalim Shabani na visa vyake naburudika, najisikia raha. La hasha, chukua kunako chochote na wewe fanyia kazi. Chukua kunako chochote na wewe fanyia nini? Fanyia kazi. Allah kule kupuzia puzia hizi adhkari, ndio maana tunaishi maisha ya shida. Mtume Muhammad, Allah Subhanahu wa Ta'ala yuwasema katika Qur'ani, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Imekusanya kila kitu hii aya. Waman a'rada an dhikri, baadhi ya ulama wanasema dhikri kubwa hapa ni sala, lakini kilichotamkwa hapa ni a'rada an dhikri, mwenye kupuuzia utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, huyu ataishi maisha ya dhiki. Kiambia msalie mtume, kumsalia mtume kitu gani bwana? Sema astaghfirullah, astaghfirullah kitu gani? Sikiliza mawaidha mashekhe wazungumza, utapata kitu katika nafsi yako. Mawaidha bana, au mashekhe wenyewe ndio kuni za moto. Wewe ongea tu maneno ya jeuri jeuri tu basi. Kwa ajili hiyo kinachotakikana, shikilia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usipuuze adhkari. Adhkari ndio kitu ambacho kimewaokoa watu kwenye mashakili mazito. Hatuzungumzii tu huyu bibi ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala kampa taufiki ya kuwatesa wanga kwa hizi adhkari nilizompa. Maana nikisema nafanya mimi utasema yule Maalim Shabani kashazoea yule, hata akipiga adhkari mara 20,000 30,000 hana neno yule, mzoefu. Lakini huyu bibie ana uzoefu gani? Ana elimu gani? Lakini aliwatesa wanga. Kwenye dhikri Mwenyezi Mungu anakupa njia ya kutokea. Nabii Yunus alivyopata ile heka heka na misukosuko na ile mitihani na mpaka akakimbilia akaenda kumezwa na samaki, wallahi hakusali, hakufunga, hakutoa zaka pale. Adhkari ndiyo iliyomuokoa ndugu yangu mtazamaji. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta, hakuna mola wa kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mola wa kuabudiwa isipokuwa nani? Ni wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Illa anta, isipokuwa Mungu wewe mmoja. Inni kuntu minadh-dhalimin, ya Rabbi, mimi nimekuwa ni mwenye kujidhulumu nafsi yangu, nisaidie na huu mtihani. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Naam, hakuna wa kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni wewe Allah. Inni kuntu minadh-dhalimin. Alisoma Nabii Yunus huradi. Naam. Fanajainahu minal gham, fanajainahu minal gham wa kadhalika nunji almu'minin. Hivyo hivyo tukamuokoa kwenye ule mtihani mzito, na ndio vivyo hivyo watakayefanya kama hivi tutawaokoa.
Wakadhalika nunjil mu'min, hivyo tutakaokoa waja wetu wema wenye kwenye desturi wakifikwa na mashakil wamkimbilia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sio kibwengo wangu, sijui mzimu wa babu, mzimu wa babu haujafurahishwa. Mzimu wa babu kwanza ukachinjwe kuku saba, mzimu wa mjomba ulikuwa mzimu wa kurithi wa mkoba, sijui kibanda kile muda mrefu kule hakujachinjwa mbuzi, kukachinjwa mbuzi saba. Kimbilia kwa Allah, fafiru ila Allah. Naam, kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad, na yategemeza mambo yangu yote kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha basirun bil ibad, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaona waja wake. Basirun bil ibad, anatutazama, anatuona, anatusikia. Inna Allaha samiun alim. Inna Allaha samiun basir, Mungu yuwasikia na anaona. Sasa tuwe kama wale waja wema, ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad, naegemeza mambo yangu kwa Allah, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo huwaona waja wake. Allahu akbar. Sasa hivi ni vitu ambavyo vya kuviangalia sana. Allah, tawakkuli iwe ya kweli, watukufu wa Islam. Ndio maana tuwaelezana hivi visa, na wewe uchukue kunako chochote ili kikakusaidia. Nabii Musa na watu wake, naam, wanamwambia tumeangamia. Musa, unatupeleka wapi huku? Musa aliwaambiaje? Qala inna ma'iya rabbi sayahdin. Qala rabbi inna ma'iya rabbi sayahdin. Qala inna ma'iya rabbi sayahdin, kwamba hakika ya Mola wangu ataniongoza wapi pa kupitia. Nyinyi achieni mimi tu, kama Allah alinipa kazi hii na akatupa mtihani huu, Allah atanipa pa kutokea. Umeshikwa na jambo manane usiku, watu wote wamelala usingizi, amka shekhe, kung'uta hizo ya mumitu mara 15,000, alafu zisukume, mwambie ya Rabbi, kama kuna madhalimu hapa wananichezea chezea, sina pa kukimbilia, mimi mja wako ni mnyonge, mja wako mimi ni dhaifu, mja wako mimi nakukosea asubuhi, nakukosea mchana, nakukosea jioni, sina makamilifu hata kipande. Hata leo ukiichukua roho yangu sijui mimi ni katika watu wa peponi au katika watu wa motoni, sijui, lakini juu na makosa yangu na udhaifu wangu na mapungufu wangu hayo yote, lakini nimeona njia ya kukimbilia si kwa kiumbe. Ya Rabbi, nimekimbilia kwako. Ya Rabbi, wanga wanitesa hawa, watanikufurisha zaidi. Wenda sangine hapa nilipo nishakukosea sana, watanikosesha zaidi hawa, watanifanya nikushirikishe wewe kwa maradhi niliyokuwa nayo au kwa hali ya uchumi niliyokuwa nayo, watanifanya nikufuru hawa, wanabana kila kitu, sina pa kukimbilia. Mwenyezi Mungu, nipokelee mja wako dhaifu. Mweleze Mwenyezi Mungu maneno kama hayo, alafu kaa kitako, ya mumitu, ya mumitu, ya mumitu, na chozi la kutoka kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wewe chozi litakutoka kwa sababu ya timu yako imefungwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahu akbar. Ndugu yangu, nisikuchoshe. Turudi katika mada yetu ile bibie, lakini nilikuwa naeleza haya, chukua kunako chochote, fanyia kazi. Wallahi alazim, nikianza kusoma zile message za watu waliofanikiwa kwa vikao vyetu hivi, kwa darasa zetu hizi hizi ndogo ndogo, tuwafahamishana vile vile vidogo, maana mimi sio alimu wala sio shekhe, ila kile kiduchu unachokiona au nilikifanya nikapata matokeo, nakupa na wewe fanya. Waliofanyia kazi, nikisema nisome zile message, mimi nimepona hiki, Maalim Shabani naitwa fulani bin fulani, mpaka jana juzi, leo asubuhi, kuna bwana mmoja yeye alisilimu akaingia kwenye Uislamu. Mwenyezi Mungu bwana atuhifadhi. Yule bwana aliyomsilimisha kumbe alikuwa si mtu mzuri. Sitaki kumtaja jina huyu bwana ni wapi, ni sehemu gani, ni wapi, sitaki kumtaja jina. Anamfanyia wanga, amfanyia ubaya, amfanyia udhalimu wa hali ya juu, amemfanyia mambo mazito, sitaki niyaseme. Yule bwana alichokifanya akachukua zile dua ambazo tunazozisikiliza. Kuna dua moja nilisema ukiisoma dua hii mara 41 kisawa sawa, mwanga anakufa. Yeye uwezo wa kusoma hana, akasikiliza, ndo ananiambia Maalim Shabani, nimepata afwan.
Wallahi nimesikia faraja. Yani yeye kasikia shauku na raghaba na hamu, akasema hapana, mpaka nimwambie Maalim Shabani, yani kwamba ule uzima ambao mimi nimeupata kwa kupitia hii dua. Ndio maana tunasaidizana, yachukueni. Usije ukasikiliza tu hapa kuondoka ukajisikia mashallah, shekhe huyu bwana akiongea mimi nastareheka sana na furaha. Sawa, unafurahi alhamdulillah, mashaallah, Mwenyezi Mungu atuzidishie kila la kheri. Naam, lakini si uishie tu kwenye kufurahi, kwa sababu unaposikiliza maneno ya Allah nataka nafsi ifurahie kile kitu unachokisikia, ujisikie amani, ujisikie utulivu, ujisikie starehe huko kwenye Uislamu dini ya haki, usijisikie unyonge. Udkhulu fi silmi kafa, ingieni kwenye Uislamu wazima wazima, msiingie vipande vipande. Ndio maana tunaeleza haya wapenzi watukufu, yachukueni yafanyeni kazi. Bibie huyu nilimpa hizo adhkari, alikuwa akisoma ya Mumit mpaka saa 7 ya usiku, akifika asubuhi anamalizia ya Muntakimu. Unajua maana ya Muntakimu? Ya Muntakimu, ewe mwenye kutesa. Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kuna watesaji basi Allah ndo bingwa wa kutesa. Kama kuna watu wa kutoa adhabu, Allah ndo mwingi wa kuadhibu. Sasa nyinyi wanga nyinyi, ya Muntakimu, ya Rabbi, watese kisawa sawa wanga na wachawi na madhalimu wa kichawi kisawa sawa, mpaka washike adabu, wafahamu ule umungu wako kwamba wewe Mungu wa haki upo. Naam, ewe Mungu wa haki upo, na iko siku watakutana na wewe, na iko siku utakwenda kuwahesabia hesabu zao, na iko siku utawauliza moja baada ya lingine, limadha, kwa nini mlimdhulumu huyu afya yake? Kwa nini mlimdhulumu? Alisoma kuanzia vidudu mpaka akapata masters, mpaka kaajiliwa, mkamroga akafukuzwa kazini, au akaacha kazi, au mkamtia uchizi kazi ikawa basi, mkamporomosha akawa fukara hana lolote, na alisoma elimu yake kwa tabu. Kisha nyinyi mfurahi tu na uchawi wenu. Kwa nini mlifanya hivi? Sasa ndo nataka wewe uyashike haya mpaka wafahamu, mshtakie Mungu katika hizi adhkar. Bibie huyu alisoma ya Muntakimu mara 6,000. Nilimwambia adhkari zako zote zikamilike mara 15,000. Alisoma ya Mumit mara 9,000, akasoma ya Muntakimu mara 9,000. Alhamdulillah, Allahu akbar. Jamani, jamani, ndugu zangu wapenzi watukufu, na waombeni kwa ajili ya Allah, fanyeni adhkari, fanyeni adhkari, acheni kutembea tembea na makamba kwenye mikono, viunoni, matalasimu, si madudu gani, mafunga maherizi mwatembea nayo shingoni, watoto. Fanyeni adhkari, wallahi fanyeni adhkari. Hata kama wanga wanakusumbua, kaa kitako, hujafanya wewe unacheza, hujafanya. Wanaofanya wanapata matokeo ya kweli. Naam, lakini muda mwingine si walaumu sana. Mara nyingine unazongwa, unarogwa kiwiliwili chako kiasi ambacho ukisema leo ni mswali mtume mara 100 tu, usingizi unapotokea hujulikani. Mara nyingine usingizi usiku upati, lakini ukianza kushika tu adhkar, kushika adhkari tu Allahumma salli Muhammad, usingizi hilo unasema nitamalizia kesho, umelala. Sasa wewe unahitaji kwanza ufanziwe dua, utolewe kwenye hiyo hali, ufanziwe dua kama tulivyomfanyia huyo bibie. Alikuwa hata kujisaidia mwenyewe hawezi, hizo adhkari zenyewe alikuwa hawezi. Tukaja tukamfanyia kisomo, akajiona mwili wake mwepesi, tukampa dawa, tukamwambia tumia. Miongoni mwa dawa tulimpa pia na kashkash, tukampa mau shifa, tukampa mafuta Hizbul Bahr, tukampa ile dawa ya ibtalu sihri ya unga ya kutia kwenye uji. Naam, tukamwambia tumia kwanza hivi, tukampiga kisomo muda wa siku 7. Anasema Maalim Shabani, kama nimezaliwa leo. Allahu akbar. Tukamwambia sasa tunakupa mzigo sasa, hapa ndo yani uone, hapa ndo tunaanza kazi. Ndo nikampa huo mzigo wa ya Mumitu mara 15,000. Baadaye nikambadilishia, nikampa ya Muntaqim na nikampa ya Mumitu mara 9,000 na ya Muntaqim mara 6,000. Alivyosoma zile, ile siku ya pili yake na ya tatu yake ya kumalizia dua yetu siku 7, siku yule bibie alikwenda siku moja bombani, kisimani kwenye bomba. Sasa wale wazee wale wa kishirikina wakawa wanakwenda katika yale maeneo, basi walivyomwona yule bibie wakakimbia. Wakimwona anatokea kule bibi wanakula chochoro, wanakimbia. Mpaka anaja niuliza Maalim Shabani, kwa nini kuwaje? Mbona wale watu ambao nilikuwa nimecheka nao jana walikuwa wakija nyumbani wakiniita, tuko tunacheka, twafurahi, twapanga, lakini nashangaa wamekatika nyumbani ghafla na wakiniona nakimbia kana kwamba usoni kwangu nimevaa kichwa cha simba, au kana kwamba vile mimi ni simba. Yani ukiona tu kule wanageuza, yani mtu anageuza narudi huko huko alipotoka.
Kwani adhkari hizi zina siri gani? Nikamwambia hiyo ya kujua kuna siri gani tumwachie Mungu mwenyewe. We twanga vitu. Sasa ndio nitaka nikupe chikisa, huyu bibie kawa mfalme sasa kwenye mtaa pale. Watu wakitokea huku wamuogopa. Habari ya kuja kupiga soga pale nyumbani kwake haipo. Huyo ndo nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yatawakkal ala Allah yaj'al lahu makhraja. Alhamdulillah. Yule mwenye kumtawakali Mwenyezi Mungu ampa njia ya kutokea. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Yule mwenye kumtegemea Mungu, Allah, mwenye kumcha Mungu, Allah subhanahu wa ta'ala anampa njia ya kutokea. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu. Ukitawakali kwa Allah kisawa sawa, fahuwa hasbu, Allah yuwakutosha, Allah yuwakutosha. Kwa ajili hiyo ndugu yangu mtazamaji, nilitaka nikupe na wewe hiyo. Kaa chini Muislamu, kaa chini, kaa chini, mambo yaende. Ukishika ile elimu, piga kwanza hizo adhkari zile za kuwashughulikia hawa. Nadhani utakuwa umeelewa ndugu yangu mtazamaji, kwa machache hayo yachukue yafanyie kazi. Na mimi ndugu yako Maalim Shabani hapa kashikashi bado tunayo. Tumesema zimebaki sijui 7 sijui 6, na hapa Mau Shifa pia tunayo. Watukufu wa Islamu, chukueni hizi dawa zifanyeni kazi, chukueni adhkari zifanyeni kazi. Allah subhanahu wa ta'ala atawashikeni mkono katika mashakili yenu. Allah yupo, la taakhudhuhu sinatun wala naum, halali wala hasinzi. Allah daiman husikiliza zile haja za waja wake. Na ndio maana sisi kila siku tunaswali mpaka kiyama kitasimama, kwa sababu Allah yu hai muda wote. Naam, ni mimi ndugu yako Maalim Shabani kutokea hapa Ummu Shifa, nyuma ya kamera akisimama vyema Habibi Nasor akihakikisha jambo hili linakwenda sawa sawa. Watukufu wa Islamu, tusimame na adhkari, tusimame na adhkari, tusimame na adhkari. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.